Bana, time kwa ajili ya VPN na Mr VPN Ton 16 16 namba yuko hapa bwana, anapata taarifa, naambiwa mtu ameacha kuimba za kidunia, huwa tunaita za kidunia, unaenda kuimba, ameokoka.
Yeah. Ah, yeah.
Yeah, issue
Ametoka secular ameingia kwenye gospel.
Kwa hiyo
aha.
Yeah.
kumekuwa kuna ako ka trend
Hivi ni trend eh?
pia, naweza nikasema hivyo.
Kamekuwa hivyo.
Hivyo hivyo.
Sababu juzi kati tumepata taarifa hapa ya Snura naye.
Yes, Nura.
Yeah, Snura.
Snura saizi safi bana, mashallah, Mwenyezi Mungu ambariki.
Alianza Sumari pia kama nakumbuka Tanzania.
Yeah, Sumari.
Years back pia Mzee Yusufu
Kuna
Yeah.
amewahi kusema hivyo.
kipindi. Haya, ukiachana na hapo, juzi hapa Kevin Kade katujulisha kuhusiana na no, alikuwa ni Ele katujulisha kuhusiana na Medi.
Medi ameingia naye kwenye gospel ya man.
Na yeye pia sasa gospel, unaona bana.
Yeah.
Walter Chilambo pia kana kumbuka ma BSS nini, baadaye akaona
Akaingia kwenye gospel tena for sure. Na I don't know, ila kama ukifuatilia vizuri, wengi ambao wanaachana na miziki secular wanaingia kwenye miziki ya imani waga wanafanikiwa big time. Mtu kama Walter Chilambo, mimi najua safari yake wakati anaanza, everyone knows.
Yeah.
Ukiangalia maisha ya Walter yale akati yupo kwenye Bongo Flava na maisha ya Walter sasa hivi wakati yupo kwenye gospel. Walter sasa hivi anabadilisha mandinga tu kakaangu.
Hatari.
Umeelewa? Yeah man, anafanya muziki wake unaenda, kama unafuatilia pia unaenda vizuri. Maisha yake ni mazuri big time kuliko hata wasanii wengi ambao wamebaki kwenye Bongo Flava.
Yeah.
So issue ambayo inaendelea sasa hivi Travel amegusia hapo ni pale home, nyumbani kwetu, our second home Kenya. Plus 254 for sure. Na mtu kama Prezzo bana, Prezzo ni mbongo, yani half Kenya na half Tanzanian, kwa sababu kafanya mbilinge nyingi sana bongo, sio umeelewa?
Yeah.
Yeah man. So Prezzo ametangaza rasmi kwamba ameingia kwenye muziki wa dini, na hii ni issue ambayo kiukweli imemake headline sana East Africa, na alikuwa anajaribu kuangalia baadhi ya comments, unajua kwenye blogs na sehemu mbalimbali ambapo ameripoti mchongo. Kiukweli Prezzo amekuwa na mishemishe zake hapo katikati ambazo kitaalam watu wengi waga wanaenda negative sana kwenye matukio yake, kwa sababu unajua ni mtu fulani kujigamba na vitu kama hivyo, ila this time nimefurahia nilichokiona. Watu wengi sana wamemsupport, sio umeelewa?
Yeah.
Kwa yule msemo anasema nabii hakubaliki home, hakubaliki nyumbani, lakini Kenyans wamesupport kinoma. Wengi wamefurahishwa na maamuzi aliyofanya Prezzo kuacha muziki wa secular kuingia kwenye gospel music. So issue ambayo watu wanajiuliza sasa hivi ni kwamba anaenda kuwa mchungaji au atabaki tu muumini lakini yeye msanii ambaye anamwimbia Mwenyezi Mungu. So let's pray for the best. Akibaki kuwa mwimbaji, I think itaenda kuwa vizuri.
Yeah.
Yeah.
Aki-upgrade akiwa mchungaji kabisa, naamini itaenda kuwa vizuri zaidi, kwa sababu ataenda kuwaaminisha na kuwapa sababu vijana wengine wengi sana ambao walikuwa na doubt pengine kuone mionekano labda lifestyle ambazo wamepitia. Inawezekana kabisa baadaye ukarejea kundini na vitu vikatokea, sio umeelewa?
Yeah.
Yeah man, so me I support it 100% big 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 time. Nasubiri tu akiwa mchungaji nita support. Anaimba gospel pia na support. Na inawezekana kwa unajiuliza, jamaa amejua wapi, umesikia wapi? Ye mwenyewe ameongea hivyo Prezzo kwamba bwana officially naachana na miziki ya kidunia naingia kwenye muziki wa kumsifu Mwenyezi Mungu. Msikie hapa Prezzo akatangaza.
I want to send a very big shout out to my Reverend Natasha. Reverend, if it wasn't for you, then I wouldn't be in this gospel zone. You understand? We're going to do a song for the Lord, and I'm blessed enough to premiere the song in front of you beautiful people.
Umeelewa sijui? Na uzuri ni kwamba alipremiere kabisa wimbo wake kwa mara ya kwanza hapo hapo kanisani alipopata nafasi, na ametoa maua yake pia kwa mchungaji ambaye alimconvince yeye kuingia kwenye gospel. Anasema kabisa bila wewe
Mimi nisingekuwa hapa.
Changamoto.
tungekuwa tunasikia tu kwenye bomba, lakini asingepata hiyo sababu ya kuingia kwenye huo mchongo. So mi nimechukulia ni kitu kizuri, unajua ni kitu positive kabisa kabisa, ni kabisa kabisa, na kitu ambacho
Yeah. Sana.
Lakini sasa mimi sasa unajua kuna muda nakuaga mnanichanganya.
nashauri. Yeah.
Usichukulie tu kwa uzuri, hata kwa ubaya pia.
Yeah.
Unajua sisi ndio wale watu ukitutazama kwa ubaya unatuona vizuri.
Tunaona vizuri. Of course.
Nataka nikueleze kitu kimoja.
Yeah.
Kwa nini waga ni nyakati fulani tu zikishafika ndio unatamani kuchange? Yaani mbona ukiwa kwenye ule wakati ambao ndio wakati premier, ile prime time yako hapa hivi, yani wewe ni hatari.
Wa moto kwenye prime time yako.
Waga tu pale inakuwaga vipi? Pale ukichange pale.
No.
Mimi nasema wewe no.
Nataka sasa nikujibu mimi hiyo. Muda mwingi, kabla hujamjibu wewe, nataka nikujibu mimi.
Mbona?
Muda mwingi unapokuwa na raha, Unapokuwa na yani na pesa na nini, mara nyingi hii ni yani sijui kama kuna mtu atakataa, lakini mara nyingi watu wengi, binadamu wengi tunasahau hata kwenda kanisani.
Kwa nini?
Yani kwa sababu hata watu wanaokuwa wanakuzunguka by that time wanakuwa ni watu wale.
Sasa hiyo Mungu hataki hivyo. Mungu anakupa, Mungu subiri, tulia basi.
Ndio ndo nakwambia sasa, kwa nini umeuliza kwa nini ukisha nani?
Nasimamia kwenye pointi yangu.
Okay.
Mimi nakuhitaji ubadilike ukiwa kwenye prime time yako.
Ndo nakwambia uhalisia sasa.
Yeah.
Wewe unahitaji hivyo, lakini nakwambia sasa uhalisia.
Mimi mbona nibadilika mimi nilikuwa kwenye prime time?
Sasa Traveler.
Yaani unanipa uhalisia gani? Mimi uhalisia ni mimi.
Kitu ambacho kinatokea ni kwamba kuna wapo watu ambao wamebadilika kwenye prime time yao, muda ambao wako sawa.
Hao ndo noma. Hao ndo noma. Mimi naenda nao.
Umeelewa? Yeah man. Lakini nikichukua point ya Momo kwamba mara nyingi watu wengi waga wanasahau mambo ya Mungu. Wapo pia watu ambao kwenye prime time zao ndio wako karibu sana na Mungu, japo hawahamishi like ile focusing yao kwamba tunatoka kwenye secular tunaingia zetu kwenye gospel 100%, ila hawaachi kuwa karibu na Mungu. Kitu ambacho nadhania ni kwamba inawezekana hiyo ikawa ni sababu pia ya kwamba time yake ilishapita, kashafanya vitu vyake vingi, ameona sasa kwa niliyoyapitia, umeelewa, kwa vitu nilivyovifanya, umesoma.
Umewamba, umepigika.
So it's high time sasa hivi ya kurudi kwa Mwenyezi Mungu na kukaa kwenye njia kuu, kwa sababu nitakwambia kitu bro, hao mastaa ambao wanapata pesa nyingi sana kwa level kama ya PREZOO.
Nikienda kuna moto.
Unajua PREZOO bro ameishi, sio?
I know.
Umenielewa?
Alisha kutuma maombi Young Money.
Sio, umenisoma? Na akaulizwaga kuna kipindi unafanana na Birdman au vipi? Akasema Birdman ndo anafanana na mimi. Umenielewa?
Yaani sio mimi para hela.
Exactly. So kitu ambacho naweza kusema ni kwamba hawa jamaa wamepitia vitu vingi sana kaka. Wamejaribu vitu vingi sana pia. Kama bata wamelila hadi miguu yake.
Sasa sisi hatuwahitaji watu wa hivyo kwenda nao.
Sio, umenielewa? Ni kama watu wazima. No, ni kama watu wazima.
Tunawahitaji.
Unajua kuna wazee fulani hivi ukiambia, "We, kipindi kijana huyu mzee."
Mimi
Ila unakutana naye sasa hivi mtu wa Mungu amerudi kule na vitu kama hivyo.
Lakini ukimwona sasa hivi ndo anatembea na
So I think sometimes ni umri, kitu cha kwanza, na kitu ambacho kinamchanganya traveler ni sauti ya huku anadhania ni kule. Umenielewa sijui?
Yeah.
Yeah man. Kwa huku inabidi kuwa hivi afu huku ndio hivi. So sauti ya huku kwenye secular inaweza ikawa inapaza kwa sauti sana kwa muda ambao unafanya vizuri kwa sababu you have money, unanielewa? Unaitwa shows kama hivi huko kwenye secular, unajua ni club shows, ni mashow fulani hivi ambayo unaona kabisa nikiondoka huku kuna mipunga nitakuwa speed, unanielewa sijui?
Yeah.
Kuna maisha fulani hivi ambayo nimeyapambania pengine wakati na hustle underground, sitokuja kuya enjoy, lakini sidhani kama ni sababu pia ambayo inaweza kumfanya mtu asibadilike. Kuna kitu anakiita call, umeelewa? Wanasemaga kuna ile call ambayo hauwezi ukaizuia hata ukiwa kwenye situation gani.
Yeah. Wito.
Unaitwa oya, call inakuja wakati ukiwa na shida tu.
Yeah man, mi na kwangu mmoja kakangu, mi
Oya, tunataka call ikiwite wakati wa raha.
Sio wakati ukiwa na shida tu.
nitakwambia kitu, nitawaambia kitu au vipi? Mi na kwangu mmoja yuko Arusha pale, sio?
Yeah.
Umeelewa traveler? Nyumba yake ni 7 quarters. Na unanielewa nikisema nyumba hiyo? Maana yake sio nyumba moja, ni bungalow na bungalow ndani.
Yeah.
Parking pale kuna ndinga kama 8 hivi kama sio 9. Hizo za kutembelea. Bado sijui makenta kubebea, sijui manini, sijui nini. Alikuwa anapenda music to the point kanunua music system. Umenielewa? Anakodisha kwenye ma event, ma club, matamasha makubwa na vitu kama hivyo. Ila yule jamaa by time amechaguliwa kuwa mkubwa, yani manager wa benki. Sio, umenielewa? Benki fulani hivi kubwa kabisa ya serikali kakaangu. Sio mkoa, ukanda ule wote. Umenielewa? Amehudumu miezi kama 8 hivi 9. Guess what happened bro? Ameacha kufanya ile kazi, ameacha kufanya mambo yake mengine yote, ameenda kanisani. Ile music system ambayo nimekwambia alikuwa anakodisha sijui wapi wapi, amepeleka kanisani. Yale mandinga yake sijui nakwambia makenta aliyokuwa anatumika sijui kupeleka wapi wapi, ndio kama kanisani sijui anataka kujenga nini, sijui anataka kubeba mizigo gani, sijui vitu vitoke hapa viende wapi kwenye seminar, ndio inatumika kule.
Yeah.
Sijui umenielewa? Ametoa gari sijui kwa mchungaji, sijui kwa nani. Hivi ninavyoongea na wewe kaka yangu, ana gari zake 2, sijui umenielewa? Ila maisha yake yote ni kanisani.
Yeah.
Prime time yake ameenda kubadilika hivyo. So I think kuna kile kitu wanaita call, umeelewa? Ni vitu spiritual sana ndugu yangu, huwezi kunielewa, ila kuna watu wananielewa.
Sana. Ngoja nimpe mfano mwingine wa hilo
Sio, umenisoma?
Oya, ngoja
swala tunasema call. Ngoja nikupe mfano mwingine
Yeah man.
nikwambie.
kabla hujaongea.
Mnajitahidi
Yeah.
Mfano mwingine mzuri ni Vanessa Mdee.
kunivuta.
Okay.
Vanessa Mdee was doing good in music, alikuwa bado yuko vizuri kabisa.
Ona huu mshangao.
Mshangao gani wewe? Alikuwa vizuri kabisa na kwa maisha yake kwa vizuri kabisa.
Ona huu mshangao.
Yeah.
Prime time yake ilikuwa haijaisha. Unaelewa?
Ila akaacha muziki.
She was still on top, lakini akaacha mziki.
We, tulia tu, ngoja nikwambie kitu hapo hapo. Hiyo tunasema mic. Wewe unajuaje kama nakwambia anaendelea.
Ona, tulia, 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 tulia. Na unaendelea nayo. Hii Kama wana.
Hii kama yani sikia. Hii tunazungumza kama hii kama wana tunakubaliana, lakini kisystem tutakubaliana nao.
KG. Hii kama wana.
Unaona wewe kama routine alimwambia sikilize, acha ku mimi sitaki mambo, mimi siwezi kuimba na unaimba.
Kwamba traveler.
Hapana. Okay, unaweza ukamwambia,
Kwamba Vanessa ni team ndio kamkataza.
Hii kama wana mimi na sasa unaiongea sana
unaweza ukamforce mtu.
Kama wana.
sana hii kama wana.
Sawa.
Kisystem tuta nani, lakini kama wana.
Tutaikubali.
Kama wana tunaikataa.
Unaweza kumforce mtu kuacha kitu fulani, lakini huwezi kumforce mtu kuwa kitu fulani. Sawa, tuseme ni sawa.
Sasa unaona mimi nataka ulee, wewe nataka uwe mama watoto wangu nilee hapa.
Kwa kausha.
Wewe kausha mambo gani? Wewe shida yako nini? Kwani ukumbuki kuna mtu mmoja, wewe unakumbuka bosi wako wa zamani? Kuna mtu mmoja unaimba wewe Miss Tanzania unaimba. Mimi kwa nini unaimba nipate hela? Kwa mimi nakuwa biashara yako, si ndio? Mimi nakupa hela, sitaki uimbe kama.
Sasa ameniwekea maneno mdomoni tu sana mkubwa bosi wako.
Lakini sio kwamba
Hii kama wana. Yaani kama wana, hii tunaongea kabisa.
Ila system.
Kwenye system tunakuwa tunakubali kwa sababu system ni kubwa.
asa,
Umeelewa? Lakini kama wana, unakumbuka sana nakwambia, mtu akaacha kuimba. Yule alikuwa Miss nini, unakumbuka?
lakini hajasema kwamba hatorudi kwenye muziki.
Wewe umemwona amerudi?
Atarudi, amesema.
Wewe ulimwona amerudi?
Amesema atarudi.
Nani?
Hajarudi kaka.
Hajarudi bado, lakini alisema atarudi.
Nakwambia mifano hai ya huyo mtu, huyo mtu mkubwa wewe hujakuwepo enzi hizo, amerudi.
Huyo hajarudi kaka. Hajarudi. Sema kwa doli ambalo liliwekwa pale kakangu.
Sasa ndio kama nakwambia kama routine anamwambia Vanessa kama yule alivyoambiwa kwamba siku unataka kuimba ili upate nini?
Kwa Prezzo.
Nipate hela. Prezzo unajua hela.
Kwa kaambiwa niwe tulia, kuna kibunda hichi.
Yaani Prezzo sasa sikia. Oya sikia sasa Prezzo sasa hizi kumekuwa kuna namna ambavyo makanisa yanakuwa mengi, yanakuja mengine kama unajua.
Kwa Mnyamwezi anataka afungue na kanisa lake pia.
Oya sikilize bwana kututa sasa hiki wana tulia, mimi nakwambia hiki wana.
Prezzo Fellowship sijui nini church.
Anakuja mara oh Prezzo amekuwa. Wewe ulio tukibao hapa kuna mbongo mmoja na kanisa lake hapa.
Of course.
Sasa ndio hayo mambo mnatuaminisha, sisi hatuelewi lakini kiwana.
Kaka, wito, yani wito traveler kama mwana.
Tuendelee sasa sisi. Kama wito gani wito?
Wito ukikuingia wewe mwenyewe mwanao. Ngoja nikwambie sasa.
Wewe mwenyewe tutakuwa tunakuja kuworship kwako.
Yaani wito ukikuingia kaka.
Mimi kwanza utakuwa uelewe mimi ni shehe wa mkoa. Mimi uelewi hiyo kiwana hii.
Oya. Kuna story nyingi sana ambazo inabidi uzipate Mnyamwezi. Unajua Lil Durk sasa hivi bwana yupo kwenye hot chair, na hii ni kama wana pia nawaambia wanangu.
Hey. Yeah.
Kuna vitu inabidi ufanye maamuzi ukiwa na akili yako timamu, sio kwa ajili ya ego, umenielewa vile, au kuwafurahisha watu waliokuzunguka, kwa sababu tumetoka kwenye situation fulani pengine na wanajua wewe ni mtu ambaye kikitokea kitu fulani unafanya kitu fulani.
Okay, tuna dakika moja.
Yeah.
No, nakupa na mimi kodi kama mwana. Sio kila kitu cha kufanya ili mradi tu upate sifa na ego.
Oh yeah.
Sasa hivi Lil Durk ambaye yupo kwenye wakati wake mzuri, prime time, unanielewa, All My Life inafanya vizuri. Sasa hivi yupo kwenye series pia ya Power, umeelewa, yupo kwenye prime time yake kabisa.
All my life. Yeah.
Lakini pia Novemba 18 kesho kutwa tu hapo album yake inatarajiwa kutoka. Hivi ninavyoongea Lil Durk yuko zake wapi? Nondo. Yupo ndani. Sio, umenielewa kakangu?
Si ndio hayo mambo wana ukizidisha sana uwana nao unachanganyikiwa.
Sasa kesho kwenye VPN nakuja kukupa madhara ya kiwana. Sometimes inabidi tufuate system.
Kuna muda ngoja tutaongea kama wana baadaye baadaye.
Yeah. Sio, umeelewa? So kesho mimi nitawaletea sakata la Lil Durk, nini ambacho kimefanya hadi leo hii tunavyoongea kiwana yupo ndani, na inasemekana kwamba inawezekana maisha yake yote yakaishia ndani.
Kiwana. Bana. Acha bwana.
Sasa hivi nakupa kama mwana.
Sasa mwanetu amwambie bwana, wewe mwanetu wamueleze bwana mambo yasizidi bwana.
Sio, umeelewa? Ndio nakwambia kama wana.
Basi poa bwana.
System sometimes ina faida. Yaani unaweza ukafuata tu vitu kwenye faida.
Oya.
Sio, umeelewa?
Sisi tulikuwepo hapa bwana. So kesho nakuja nayo hiyo story.
Kama wana.
Kama wana.
Yeah man.
Lakini tukiwa kwa sisi tutaikubali.
Tunaikubali.
Ila kama wana tutaikataa. Bwana sisi tulikuwepo hapa bwana Jumatatu ya leo tarehe 28 Oktoba 2024. Tony ametuconnect na dunia vizuri kwenye VPN. Tumeball na story ya Prezzo, tumeball na story ya Lil Durk, na kesho nakwambia anakuja nayo kwa ukubwa zaidi. Mini Traveler Bang, the most expensive hype man. Momo alikuwepo hapa, KG alikuwepo hapa, na of course si vibaya kama nikikuacha na dundo la Prezzo inaitwa For Sure For Shize.
Foshizo.
Yani for sure.
Foshizo.
Yani for sure.
Yeah man.
Kuna namna inawezekana tume twist just for sure.
Ila foshizo.
Oya.
Mwenzenu katwist nyewe mnamrudisha kule kule.
Just for sure.
Asi manizo mani manizo.
Man manizo for shizo.
Yeah, foshizo.
Saa 12 kamili kasiri la kikeke hewani kama kawa mpaka.